Tofauti kati ya usemi halisi na usemi wa taarifa. Alama za mtajo hutumika.
Alama za mtajo hazitumiki.
Alama hisi na ya kuulizia hutumika.
Alama hisi na ya kuulizia huondolewa.
Maneno halisi ya msemaji hutumika.
Maneno halisi ya msemaji hayatumiki.
Haitumii wakati uliopita.
Hutumia wakati uliopita. Mifano: leo, siku hiyo, sasa, wakati huo, kesho, siku ambayo ingefuata, jana, siku iliyotangulia, wiki jana, wiki iliyotangulia, juzi, siku mbili zilizotangulia. Mwaka ujao, mwaka ambao ungefuata. Kiambishi ta huwa nge. Hali timilifu huwa wakati uliopita hali timilifu. Kwa mfano, wageni wamesubiri kwa muda mrefu, mama alilalamika. Mama alilalamika kuwa wageni walikuwa wamesubiri kwa muda mrefu. Hali ya mazoea hubadilika na kuwa wakati uliopita hali ya mazoea. Baada ya alama hisi au ya kuulizia, anza sentensi kwa herufi kubwa. Kila neno la mwanzo la usemi halisi lianze kwa herufi kubwa hata kama usemi huo unakuja katikati mwa sentensi kuu. Kwa mfano, mwalimu alisema bidii huleta mafanikio. Viashiria vya karibu hubadilika na kuwa vya mbali. Mifano: hapa, hapo au pale, huyu, huyo au yule, hivi, hivyo au vile, humu, humo au mle. Viwakilishi vya nafsi ya kwanza na ya pili hubadilika na kuwa nafsi ya tatu. Kwa mfano, nitakuarifu kesho, Halima alisema. Halima alisema kuwa angemwarifu siku ambayo ingefuata.